Na wakati taifa linakumbwa na changamoto ya kufadhili elimu nchini, taasisi nyingi za elimu zimeanza kujiingiza katika kilimo biashara kama njia ya kuongeza mapato na kusaidia karo zinazolipwa na wanafunzi pamoja na msaada wa kifedha kutoka kwa serikali. Chuo cha kiufundi cha walimu Migori ni moja ya wanaonufaika na kilimo cha ufugaji kuku ili kujitengenezea mapato na kupunguza kutegemea msaada kutoka kwa serikali. Helen Kiplagat.
Chuo cha kiufundi cha ualimu cha Migori kilianzisha mradi wa ufugaji wa kuku mwaka 2022 kama jaribio la kuwafunza wanafunzi wa chuo hicho kilimo cha biashara. Miaka 5 baadaye, idadi ya kuku imeongezeka hadi kuku 1,000. Naftali Nyangiti, naibu mkurugenzi wa chuo hicho cha ualimu cha Migori, anasema kuwa mradi wa kuku unalenga kutoa lishe bora kwa wanafunzi na kutoa mapato ya kuongeza ada zinazolipwa na wanafunzi. Hata hivyo, alielezea changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa nafasi ya kutosha kwa ajili ya kupanua mradi huo.
And up to now we have around 950 because there were fatalities here and there, but we are thankful to the county office in charge of livestock, and they have walked the journey with us. These birds have grown and we are happy. The overall function is to ensure that the college is self-sustaining. We are projecting that the returns are worthy waiting for. Few challenges. One is space, which we have to improve, which we have had to improve. Another challenge is the fatalities that I've said. When they were being vaccinated, a number of them died. One day we lost about 50 chicks. The greatest challenge is the feeds.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mifugo Migori Charles Nyaga alisema kuwa biashara ya ufugaji kuku ni mmoja ya mfano ya kilimo biashara na wataendelea kutoa msaada wa kitaalamu na ujuzi ili kuwafunza wanafunzi zaidi kuhusu ufugaji wa kuku.
This is also a model for farmers and at the same time those institutions who want to run. Our service delivery is not only to individual farmers, also institutions, so that they are also to improve on protein source within the institution.
Kulingana na Martha Adul, afisa wa mifugo, kilimo cha kuku ni mojawapo ya miradi rahisi kwa taasisi kuanzisha ikiwa taratibu sahihi za kilimo cha kuku zitazingatiwa.
Future will have a lot of people venturing into chicken because it's an easy venture. It doesn't require 24/7 attention. So most people are adopting to rearing chicken, and because of the market, there's availability of market, availability of the chicks, there will be a high number of people keeping chicken.
Taasisi nyingi za elimu kwa ushirikiano na idara mbalimbali za kaunti na serikali kuu zimehimizwa kukumbatia kilimo biashara. Helen Kiplagat, Runinga ya KU.